Unapoangalia Paulo alikuja mahali pale kiroho, lakini alipokuja mahali pale akaona watu bado wako kimwili, ikabidi haongee mambo ambayo iko very shallow katika ulimwengu wa kiroho kulingana na ufahamu yao, sababu ufahamu yao ya kiroho ilikuwa chini. So mwamini ambaye amekomaa kiroho, ufahamu wake wa kiroho ni ya viwango vya juu. Na nikisema ufahamu wake wa kiroho namaanisha network yake ya kiroho iko juu. Yaani kama kuna hatari katika ulimwengu wa kiroho, tayari ashajua kuna hatari katika ulimwengu wa kiroho. Kama kuna mchawi amepaa katika ulimwengu wa kiroho, katika anga, mchawi au wachawi wa kutembea na uteo hawezi pita mahali ambapo kuna mwamini ambaye ako machua. Hawezi pita hapo, hawezi pita. Hata kama umelala, kuna what we call prophetic feeling, feeling ya kiroho. Yaani unasikia kutetemeka, unasikia kuna signs zingine ukianza kusikia, jua ni Mungu anakuongelesha, kuna danger mahali, amuka ukaone. Na mwamini ambaye amekomaa ndiye ataweza kujua hii hisia ambayo niko nayo ya kiroho hii inaonyesha ya kwamba kuna kitu kizuri kinakuja kufanyika. Maana kuna hisia inaweza kuja kwamba kuonyesha wewe kuna good news, na kuna hisia ukiona hivi unajua hapa kuna bad news ama kuna adui anataka kuiba nyota. Mchana hizi kuja kuchukua nyota ya mtoto wako na uko imani yako, na unaenda kanisani, na unaenda kanisani unaona miaka yote, lakini bado pasta anakunyonyesha maziwa. Akienda vitu deep ya kiroho huwezi elewa, unajiuliza maswali, ni sasa pasta amesema aje? So nataka nikuuliza asubuhi ya leo hii, wewe utakunywa maziwa mpaka lini? Utapatiwa injili nyepesi mpaka lini? Ile wakati nilikuwa nafundisha kuhusu mafundisho ya vita, kuna mahali niliguzia. Natamani tu mtu akuwe anaandikanga chenye huwa ninasema, maana nataka baada ya wewe kusikiza hii mafundisho uende ukatafuta. Kusikiza hii mafundisho tu iwezi saidia wewe. Kusikiza uwe makini, kusikiza hii mafundisho itasaidia wewe. Ile itakusaidia ni ile ukitoka hapa uende ukatafakari chenye umesikia. Inaitwa anga ya kutafakari, yenye unaenda beyond your mind. Niliwafundisha maadui wako na ranks zao katika ulimwengu wa kiroho, ranks zao, yaani cheo. Vile kuna maofisi katika mwili ya Kristo, apostolic, sijui nini, evangelist, hizo maofisi. Pia kuzimu kuna maofisi zao. Wacha vile waamini hawataki kufunga ndio waeka katika ranki ya juu. Yaani ile vitu inafanyika kuzimu, Ibilisi alikopi, maana alikuwa kule siku moja kwa Mungu. Kuna vitu alizibadilisha na kuna siri fulani hakubadilisha baada ya kuona kuzimu. Like now fasting kule is a weapon. Is a weapon. Unakuta mtu ana fast 70 days, 70 days ndio aone shetani, 70 days. 7 days sijaona shetani. Ukienda kule mwili wa Kristo, waamini, many of them they are very lazy. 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 Bado wachawi wanafanya kazi yao kwa familia. Bado waganga wako kwa familia. Bado.
Bahari kwa familia. Na yeye yuko mahali pale, asubuhi anaenda kanisani kusoma Biblia ni namba moja, anasoma Biblia ndio, lakini anasoma kimwili, hasomi kupitia Roho Mtakatifu. So waamini ambao wamekomaa kiroho wametengeneza uhusiano wao na Roho Mtakatifu. Hawezi pata mwamini ambaye ati anasema amekomaa pasipo the Holy Ghost. It's everything katika maisha ya mwamini. So mwamini ambaye amekomaa katika mambo ya kimungu anatembea katika viwango vya juu ya Roho Mtakatifu. Nataka tu kize vizuri. Hapa si mahali ulikuwa la Sunday. Hapa ni mahali tofauti.
Amen.
Ni mahali tofauti. So waamini tumezoea kubeba vitu vya kiroho kwa njia rahisi, right? Pasipo nyinyi kujua unachotafuta iko katika hapo ndani ya wokovu. Tafuta chochote unachotafuta iko pale ndani ya jina la Yesu. Lakini sasa kufanyisha jina la Yesu kazi ndio changamoto. Na ambao wamekomaa wanajua kufanyisha jina la Yesu kazi. Kama ni mwamini ambayo bado katika level ya wana wa Sikewa, wana wa Sikewa walienda kutumia jina la Yesu na hawana mahusiano na huyo Yesu. Oh my God. Wacha niende hapa kwa overflow, naona watapokea kuliko huku. Kama ni mwamini ambayo utakuwa uko katika level ya wana wa Sikewa, maana wana wa Sikewa walisikia ya kwamba Yesu anafukuza ana mapepo, walisikia na wakaona pia Paulo sema, kuja kutumia jina la Yesu. Nataka nikwambie jambo. Nataka nikwambie jambo. Usipoelewa hili, utaendelea kutumia jina la Yesu na itawahi fanya kazi, lakini ukikuja kwangu inafanya kazi. Maana hakuna kitu unaweza fanya hapa kwa hii madhabahu bila kutaja jina la Yesu. Hata kama haujasikia nikitaja jina la Yesu, inatembea kwenye moyo wangu. Mwamini ambaye amekomaa kiroho si lazima atajetaje jina la Yesu. Si lazima atajetaje jina la Yesu. Sometimes unaweza ona mimi nimeomba for almost 30 minutes, sijataja jina la Yesu, lakini utaona power is everywhere. Kwa sababu chenye inafanya jina la Yesu ifanye kazi, jina la Yesu ni mahusiano yako na Yesu. Mahusiano yako na Yesu. Chenye inafanya jina la Yesu ifanye kazi ni ile wakati uko na tabia ya kimungu ndani yako. Oh my God. Tabia ya kimungu ndani yako. That's why huduma ya deliverance Mungu hawezi patiana hivi hivi. Huduma ya deliverance, maandiko yanasema ukiamini ishara hizi zitawafuata. Nasema mtatoa pepo, hiyo ni ya kwanza, kutoa pepo. Nasema ya pili, mtaongea katika lugha. Mtaongea katika lugha. So pepo, mtatoa pepo kwa jina la nani? Kwa jina la Yesu. So waamini waliposikia maandiko wanaenda kusema jina la Yesu. Si hivyo. Si hivyo. Ukiangalia wakati niko katika huduma ya deliverance, ndio utajua kweli ulimwengu wa kiroho is very real, si vile unafikiria. Ile masaa unaona Mtu mkono pa. Yaani moto niko naye nikishapiga hiyo ufalme, nasikia mtu anikodolea macho. Wewe ni nani? Na ananiangalia. Unafikiria anaangalia nini? Tunaangaliana kiroho.